Breaking news, breaking news, breaking news. Pengine ulikuwa ufahamu, lakini hii ni taarifa ya motomoto kwa muda huu ambao pengine ulikuwa ufahamu, ni kuhusiana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amejiuzulu rasmi kwa maana ya kutuma barua ya kuwa na nia ya kukaa pembeni ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna tetesi nyingi zilikuwa zungumzwa juu ya uongozi ndani ya klabu ya Simba kwamba kuna mvutano, kuna kutokuelewana, kuna baadhi ya kundi ambalo alimsapoti linapinga na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa kile ambacho pengine wengi hawajakijua ni kile ambacho kakiweza kukiposti Barbara Gonzalez akisema yuko tayari kukaa pembeni ndani ya klabu ya Simba. Na leo tarehe 10 Disemba 2021, kabla ya mchezo Simba wakiwa wakicheza na Eagle FC katika dimba la Mkapa, barua ikapostiwa kupitia akaunti yake ya Instagram ya Barbara Gonzalez ikisema kwamba anataka kukaa pembeni, ana nia ya kukaa pembeni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na sehemu ya barua hiyo inaandikwa hivi kama ambavyo naenda kuisoma. Inasema: leo nimeandika barua ya kujiuzulu wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notisi ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito kwa maana ya transition na makabidhiano, yani handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa klabu, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Na anaendelea kusema, nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sports Club iwe kubwa kuliko ilivyo huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi ninayoipenda na ninayoifanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu, na ahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale itakapokuwa. Asanteni sana. Nawatakia mafanikio mema, Simba nguvu moja. Anamaliza kwa kuandika jina lake pale chini, Barbara Gonzalez. Hiyo ni taarifa naweza kasema ni breaking news na ni taarifa ya kustua kwa wekundu wa Msimbazi, mashabiki, wanachama, wadau na wapenzi wa soka kwa ujumla, hasa kutoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Leo ikiwa ni tarehe 10, taarifa ikitoka kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kwa maana CEO Barbara Gonzalez akisema kwamba anajiuzulu nafasi ndani ya Simba. Bila shaka watu watakuwa na comment tofauti, bila shaka kutakuwa na mitazamo tofauti, lakini taarifa ambayo nimeleta kwako ambayo ameiposti kupitia Instagram yake na kuipeleka moja kwa moja watu waweze kujua nia yake. Lakini nia yake amesema mpaka mwezi wa kwanza ndipo atakuwa anakabidhi mara baada ya bodi mpya ya wakurugenzi ikiwa imechaguliwa ndani ya Simba. Wale ambao wataingia kwenye nafasi zile basi watakuwa tayari kukabidhiwa na Barbara Gonzalez kijiti kile ambacho kwa yale ambayo ameyafanya akiwa ndani ya klabu ya Simba. Ni hayo kupitia Lughie Sports, nimekupa updates na zile story ambazo pengine zilikuwa huzifahamu. Nenda nazo hizi na mwisho siku utajua nini ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na hizi taarifa kwa undani zaidi. Simba naamini nao watatoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini Barbara Gonzalez CEO wa Simba yeye amekaa pembeni, lakini atakabidhi nafasi hiyo mwezi wa kwanza.